Wa Cawabe Media, kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza. Jua ni kali, jua la saa 7, ila wananchi wamekuja kuchukua uzi ambao wameuzindua masaa machache kutoka hivi sasa, ambao uzi wanaenda kutumia kwenye michuano ya kimataifa 2024 2025. Imekuwa ni desturi yao kwenye michuano ya kimataifa, wanakuja na uzi rasmi ambao wanaenda kutumia, na wananchi mara baada ya kuzinduliwa kwa uzi huo wamejitokeza kwa wingi hapa kwenye viota vya Jangwani kuja kuchukua uzi kwa ajili ya kupendeza siku hiyo ya Jumamosi wanapoenda kukutana na Al Hilal Omdurman kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Jua ni kali, ila wananchi kama unavyoona wamejitokeza kwa wingi kiasi chake kuhakikisha kuwa wanakuja kuchukua uzi, na baadhi ya wananchi ambao wamechukua uzi wamekiri kuwa uzi waliochukua uzi swafi, salama, sahihi, safi kwa matumizi. Na kama unavyoona hiyo ni vibe ya washabiki wa Young Africans hawa. Jua ni kali, ila wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kuhakikisha jambo lao linafana. Na miongoni mwa timu ambazo zinaongoza kuwa na jezi kali ni Young Africans, ambao niko na tajiri hapa. Kiongozi, mambo vipi?
Safi vipi?
Wema.
Safi niambie.
Hebu kunjua uzi huo.
Ah, uzi bwana huu. Mnataka kuletea matatizo nyie jamani, nyie mnataka kuletea
Kunjua uzi, kunjua uzi.
Matatizo wapi? Kunjua uzi baba.
matatizo jamani.
Kunjua uzi.
Angalieni uzi sio kawaida ujue.
Umeugeuza uzi.
Sio kawaida huu uzi ujue.
Kunjua uzi.
Sio kawaida huu uzi ujue. Huu uzi ni material ya hali ya juu kabisa huu.
Safi sana.
Chagiza kidogo kwenye uzi huu.
Ha, kama unavyoona ndugu mtangazaji, haya material sio ya kawaida. Na mwambie Sheria Ngowi kwamba atatuumiza, anatuumiza watu wanaumia kule juu upande wa pili na majirani zetu wanataka kukimbia ligi. Sasa namna hii sasa nataka kukimbia zaidi sasa.
Na hiyo amezindua pia.
Maana nimesikia amezindua saa 12 lakini mpaka sasa nimesikia 10,000 zimeshuka bei. Kwa hiyo sasa kweli nakwambia, una habari? Ingia kwenye mtandao sasa hivi. Sasa zimeshuka 10,000 sasa hizi. Ukienda Msimbazi, bahati mbaya sasa ndio mikutano ya maafa, sasa watu waendi.
Pengine hii uzi ukweni unaenda nao uzi.
Eh? Unaenda kuolea kabisa mjomba huu. Huu unaenda kuolea kabisa. Au unaenda kuolea kabisa, hamna cha kukizuizi. Hata ukienda na hii jezi, ukimwambia mama watoto, ambia mama watoto uje na hii jezi, ambia baba chukua bure mke huyo. Unasikia?
Okay, shukrani.
Asante sana, kushukuru.
Ambao ni mashabiki wa Young Africans wakichagiza kwenye uzi ambao wameizindua muda sio mrefu hapa, wakisema uzi wao wanaweza kwenda kuolea, ni uzi ambao wanasema ni swafi, salama kwa matumizi. Ali mmezindua jezi rasmi za mashindano ya kimataifa 24 25. Tia neno kidogo kwenye uzi ambao umeuzindua masaa machache kutoka hivi sasa.
Ya, ni jezi ambayo ukiangalia ni jezi ya mtoko na jezi ambayo inatamani muda wote ishike kombe. Ni jezi ambayo ina quality ya hali ya juu sana. Shout kwa Sheria Ngowi, ni mbunifu ambaye anajua wananchi nini tunakihitaji. Ametoa jezi kali vibaya mno za kuvalia ukweni. Nzuri vibaya mno, hazielezeki yani. Ukishaitia mwilini, ukishasikia ile AC inavyokupiga ndio utajua namna ya kuielezea. Tupo hapa kwenye foleni tukiwa tunasubiria jezi.
Kwa mara kadhaa hivi baadhi ya wapinzani wamekuwa wanasema Young Africans mnatoka nje ya rangi zenu, mnaenda kutumia gold, mnakuwa nje ya rangi zenu.
Jezi ya tatu nachagua uweke rangi gani? Hii ni option ambayo ipo kwenye sheria la jezi duniani kote. Jezi za nyumbani na ugenini inajulikana ni aina mbili, ila ya tatu lazima uchague rangi yoyote ambayo unaohitaji kutokana na mashindano ambayo unaoshiriki, au endapo umeenda kucheza na timu mwenyeji upo ugenini ukakuta rangi ambazo unazitumia za nyumbani zinafanana na yule mgeni mwenyeji wako kule, kwa hiyo unachukua ile jezi ya tatu ambayo ina option ya kutumia rangi yoyote. Kwa hiyo sio kwamba tumetoka kwenye maadili, ila watu tu wanashindwa kuelewa namna ya sheria za jezi jinsi zilivyo na sheria za michuano jinsi ilivyo. Unaruhusiwa jezi ya tatu kutumia rangi yoyote. Ushaelewa? Kwa upande wetu sisi ni tofauti kwamba hatuwezi tu kuitumia nyekundu na nyeupe, lakini unaweza kutumia rangi yoyote. Ndio maana unakuta kuna ile gold, kuna rangi nyingine ambayo ilitoka msimu uliopita hivyo yani.
Pengine upande wa pili wamezindua jezi na wenyewe saa 4 leo wamezindua jezi. Wanasema jezi zao ni kali vibaya mno kuzidi nyie.
Kumbe wamezindua na wao. Ndio unaniambia shehe.
Ulikuwa hujui?
Unajua toka kitambo, toka muda mrefu sisi jambo ambalo tulikuwa tunalisubiria ni uzinduzi wa jezi ya The Young Africans, jezi za kwenda kuvalia ukweni. Kama hao wengine wamezindua jezi ambazo hazijulikani, watajua wao wenyewe. Jezi za mkulanga hizo, unakata shingo, unakata mkono tu, au unasema na hizo jezi kweli ndugu yangu. Jezi za Sheria Ngowi usifanye masiala nyie. Hizi ukienda kule ukweni unasamehewa mahali. Sio masiala na Sheria Ngowi. Ni mtu ambaye ana hatari, anabuni hapa anakuambia tayari jezi za 2030 kashaziplani tayari. Sasa unafahamu masiala na wewe mtu kweli? 2030 jezi tayari.
Kasha plani.
Haya, fahamu masiala Sheria Ngowi. Nyinyi, huyu mtu hatari nyinyi. Oho.
Pengine hichi kinachoendelea kwa sasa hivi hapa, wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Hii inaashiria nini kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Ahli Omdurman?
Hii inaashiria kwamba Watu wana vibe sana kutaka kuona tarehe 26 tukiwa tumevalia uzi mpya. Yaani watu wanataka kuona kwamba pale ule uwanja, kwa sababu ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo na uzi ni wa kimataifa. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa tunaenda pale Lupaso tukiwa tumevalia uzi mpya. Uwanja unakuwa umependezwa na rangi za kijani na njano na gold kwa mbali. Kwa hiyo hii ni tunaashiria kwamba tunaenda kuhakikishia wala Al Hilal kwamba walitutoaje na kweli wameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mwananchi, njoo jipatie uzi wako mapema, uhakikishe kabisa kwamba tarehe 26 unaenda pale ukiwa umependeza.
Okay, shukrani.
Asante.